Vitali Klitschko, bingwa wa zamani wa ndondi wa uzito wa juu ambaye pia ni meya wa mji mkuu wa Ukraine Kyiv, amesema yupo tayari kuungana na wanajeshi wa Ukraine wanaokabiliana na uvamizi wa Urusi kwenye nchi yake. Klitschko aliyeposti ujumbe wa pamoja na mdogo wake Vladimir ambaye naye aliwahi kuwa bingwa ndondi wa dunia wa uzito wa juu, pia alitangaza hali ya dharura kwenye mji huo mkuu. Alipoulizwa kama yupo tayari kuungana na raia na wanajeshi kupambana na jeshi la Urusi, Vitali mwenye miaka 50 alisema, "Sina namna nyingine, nitapigana. Ninaamini katika Ukraine, ninaamini katika nchi yangu, ninaamini katika watu wangu." Mdogo wake Vladimir mwenye miaka 45 aliyetajwa kwenye jeshi la ziada la nchi hiyo amesema kuipenda nchi yake kuna mlazimu ailinde. Na hizi hapa ni picha ambazo zimesambaa mtandaoni. Wengi wanasema kwamba yupo tayari on the ground, kwa maana ya kwamba tayari kwa ajili ya kukabiliana na wanajeshi wa Urusi, lakini hizi ni picha za zamani za March mwaka jana ambapo walikuwa katika shughuli fulani hivi ya kijeshi, lakini amesema kwamba ataingia vitani kupigana pale ambapo itakapohitajika, kwa sababu yeye ni meya wa jiji hili la Kyiv, kwa hiyo yuko busy sana. Na kupitia CNN nimeona hapa amesema kwamba usiku huu unaofuata utakuwa ni usiku mgumu sana, a very difficult night for the city. Na amesema kwamba vikosi mbalimbali vya Urusi viko karibu sana na mji mkuu ambao ni Kyiv, na anasema kwamba wanafanya kila wanaloweza kuhakikisha kwamba wanalinda mji wao wa Kyiv. Hapa amesema, "I thank the people of the city for their willingness to defend the capital and the country along with other units of the armed forces and law enforcement agencies." Kwa hiyo amewapongeza wanajeshi pamoja na raia ambao wamepewa bunduki. Bunduki nyingi sana zimegawiwa kwa raia wa kawaida ambao wapo tayari kuilinda nchi yao. Na vile vile rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky naye vile vile ameingia mtaani akiwa pamoja na washauri wake katika mitaa ya Kyiv. Hii ni kuonesha mshikamano na wananchi. Ameposti video kuonesha kwamba wataendelea kupigania uhuru wa nchi yao ya Ukraine. Hali ndio hivyo, na vikosi vya Urusi vinapambana kuhakikisha kwamba wanaiteka Kyiv na kuipindua serikali ya Bwana Zelensky. Na yeye mwenyewe amesema kwamba yeye ndio shabaha namba moja. He is the number one target ya uvamizi huu wa Urusi nchini Ukraine. Tutaendelea kuletea taarifa nyingine nyingi zinazohusiana na uvamizi huu.